Hii ni Ayo TV na millardayo.com. Mimi ni Bakari Chijumba na leo ninayo taarifa kuhusiana na jeshi la polisi nchini kupitia kwa IGP Simon Sirro kufanya mabadiliko kwa makamanda wakuu wa mikoa hapa nchini. Mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro amefanya mabadiliko ya kikazi kwa makamanda wakuu wa mikoa minne hapa nchini. Mabadiliko hayo yanaelezwa kuwa ni ya kawaida na yanalenga zaidi katika kuboresha utendaji kazi kwa jeshi hilo. Mabadiliko hayo yamehusisha kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro Wilbrod Mutafungwa ambaye yeye amehamishiwa makao makuu na nafasi yake imejazwa na Hamisi Isa aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Kilimanjaro. Makamanda wengine ni pamoja na Saidi Hamdan aliyekuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe ambaye amehamishiwa mkoa wa Kilimanjaro, na mkuu wa upelelezi mkoa wa Geita ni mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai huyu Daniel Sila, yeye anakwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe. Sasa nimeamua kumtafuta msemaji wa jeshi la polisi hapa nchini David Misime, na anaelezea kwa undani kuhusiana na mabadiliko haya.
Haya, kamishna msaidizi mwandamizi wa jeshi la polisi Mutafungwa amehamishwa kutoka kamanda Morogoro kuenda kufanya kazi makao makuu ya polisi.
Ndio.
Kamanda wa polisi Kilimanjaro, kamishna msaidizi wa polisi Hamisi Suleiman, yeye amehama Kilimanjaro anaenda kuwa kamanda Morogoro. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishna msaidizi Saidi Hamduni amehama kutoka Njombe kwenda kuwa kamanda polisi Kilimanjaro. Na aliyekuwa mkuu wa upelelezi wa makosa ya jinai mkoa wa Geita Shila amehama amekwenda kuwa kamanda wa polisi mkoa wa Njombe. Ndio hayo. Uhamisho ni uhamisho wa kawaida kuhakikisha kwamba kuimarisha utendaji na kuleta ufanisi zaidi.
Na hakuna hata ile mfano hapa Morogoro hamna mahusiano yote na ajali iliyotokea.
Hapana, ni hao makamanda wamebadilishwa tu, Mtafungwa anakuja makao makuu kufanya kazi makao makuu, na Kilimanjaro anaenda Morogoro.
Asante. Nakushukuru sana mkuu.
Basi.
Hii ni namna rahisi ya kushinda tatu mzuka, na kwa taarifa yako tu, shinda mara 200 ya dau lako na upate hadi shilingi milioni 6 ndani ya dakika